Oya Chuga vipi?
Safi Chimami, vipi?
Poa.
Mbona hehe hivyo?
Yaani Chuga, yaani umenirusha kinoma. Yaani muda wote nakupigia simu umejikalisha tuko.
Yaani nilikuwa na mazingira fulani hapo mtaani, unajua raundi.
Alafu katika siku ambayo siko vizuri ni leo. Yaani nimevurugwa, kichwa kimejaa, tena wewe unaniweka muda mrefu mpaka hasira zangu zipoe yani. Hem, nipeleke hapo yangi yangi.
Panda jombo mami.
Hem, niambie mdogo wangu. Anko wako kaenda wapi?
Anko anaepa kwenda pengine wapi kama sio kwenye pombe? Kaenda kunywa pombe.
Anko mimi kanikaa hapa. Hapa kanikaa mimi anko wako mimi. Yule Mungu kampa kipaji chake kabisa cha udaktari. Lakini anko wako yule angedili hata kwenye hiyo kitu kimoja. Hiyo na mipombe yake, mara anakuja huku, mara anatoka humu. Yule anko mwenzangu angekuwa anatulia hata hapa nyumbani. Sisi hapa sisi tungekuwa hivi hivi mama. Ha? Mimi dada yako tena ndo lingeongezeka huku huku.
Unavyopenda kula sasa.
Akija kuaguliwa mtu kikuku. Lete kuku mweupe, lete kuku mweusi, eh?
Eh?
Lete mbuzi wa blue, lete mbuzi wa kijani. Eh? Mimi tena hata angeniambiwe niye msaidizi.
Ungekula kuku na unavyopenda kula. Unavyopenda kula dadangu.
Nakosaje? Lakini yanko kanikaa hapa.
Abaki kwenye hiyo kazi yake. Na hiyo pombe anamwachia nani?
Ndo hapo.
Hizo nyagi anamwachia nani? Kila siku akiamka asubuhi kwenye pombe kwa Bachu. Ukimkosa kwa Bachu kwenye pombe. Na kwa Bachu anaenda na pombe. Mimi anko namchukia toka siku alionipeleka kwa Mkongo. Anko namchukia.
Mimi nilikuwa na mpango wa kukumbatia wawili. Sasa unakuja mwenyewe, sasa mimi nakukumbatiaje sasa?
Jamani Mkongo, nikumbatie tu hata mimi dadangu leo hayupo.
Sasa nime kama hivyo wakati unanigusa una
Acha hizo basi. Jamani Mkongo, jamani, mimi nakupenda mwenzako.
hata mimi nawapenda.
Jamani, asante.
Sasa nitabaki na wewe na sister wako atakufuata.
Hamna shida, usijali.
Niliwapenda mimi.
Hata sisi tunakupenda jamani Mkongo.
Sasa utamleta na dada yako au utabaki mwenyewe?
Usijali, nitamleta.
Akozwa eloko. Unasema si ya kutumia hela?
Wewe hela umenitumia sawa, sikatai. Lakini naenda kwa wakala kutoa hela naambiwa sina hela. Hii hela umenirudisha kwa wewe tapeli, si ndio?
Heji nilitoka nyanje. Heji jina gani?
Tayana Kaloli.
Dada subiri.
Sasa
Unamdai huyu hela nini?
Sikiliza nikwambie dadangu, sawa? Huyu kaka kaja hapa nyumbani.
mimi nikamrushia hela.
Wewe umenirushia hela wapi tapeli wewe? Huyu kaka kaja nyumbani sawa dadangu. Kaniambiaje, naomba ututumie nyumba yako. Nikamwambia shilingi ngapi?
Hamuongo.
Shilingi 300,000. Sijui wana mambo yao ya kuigiza, wanataka washutie hii nyumba. Mimi nikamwambiaje 300,000 sawa nitumie. Kanitumia 200,000 kwenye simu akasema laki atanipa cash.
Hamuongo.
Kuigiza?
Ndio, sasa nashangaa nyumba yangu ametumia, naenda kutoka wakala hela sioni. Nataka hela. Yaani mimi nakwambia hivi sikuelewi, nataka hela yangu.
We Mkongo, nilijua tu yote anko ameyapanga, nilijua. Kwa hiyo umekodi nyumba, unasema nyumba ni ya kwako.
Sijafanya hivyo. Mimi nini
Wewe kigugumizi kutoka wapi?
nika ukukurushia hela kwenye simu yako ukapata na message.
Sasa basi, action nitakayo kuonyesha leo, utaenda kumhadithia anko. Unajua namchukia.
Bora hata wewe unakaaga naye hapa kupiga naye story. Mimi hata nikimwona anatokea kule, yule anko natamani hata ningekuwa na tindikali mimi mwagi.
Sasa Damerisa, utashindwa kukaa naye hapa na wakati ndo hapa kwake na hapa anapokaa. Utafanyaje? Akija inabidi tu mvumilie.
Damu zenu zimeendana. Sasa sikia, mimi kanikaa hapa anko wako, mimi nimekuja na wazo kabambe mdogo wangu.
Sawa.
Upo.
Nalisubiria hilo wazo.
Yaani ndo tunamkomoa anko.
Wazo gani? Hebu nipe.
Sisi hao mambele mdogo wangu.
Siniambie. Tunaenda wapi?
Ngoja sasa nikupe wazo, maana huyo anko wako anaweza akatuma hata kidudu kuja kutusikiliza.
Unaangalia tu huku, uangalie huku.
Huku unaangalia wewe, mimi naangalia huku. Sasa sikia mdogo wangu.
Hey, Damerisa. Ndio ulikofikia huko.
Mimi ndo nishamaliza mdogo wangu, sitaki kuulizwa wala sitaki kikao.
Hello.
Oya Chuga vipi mwanangu?
Nam. Ah, Chimami na wewe vipi? Subiri nimalize kuongea na simu Chimami.
Unajua jinsi gani?
Kiongozi niko jirani hapa nakuja. Baridi nakuja, niko round chapo hapo.
Hapo eti mtu unaenda kumuongopea hapo jirani, hapo jirani hapa.
Chimami.
Basi na vipi niendeshe mwenyewe bwana, mimi mwenyewe naweza kuendesha hapo. Ah.
Hey. Maisa, come closer, come closer, come closer.
Anko wangu.
Bettina,
Anko wangu Mimi.
Come, come, come closer.
Kucha kumekucha.
Anko kama anko, anko langu mimi. Mwamba huyu hapa.
Kuna jipya gani leo?
Mwamba huyu hapa.
Naona kumekucha.
Leo una lipi babu, tujuze.
Bado mapema.
Na kumekucha kweli babu we.
Babu wa.
Hey, nasubiria kumekucha.
Babu wi.
Asa nyinyi nisikilizeni vizuri.
Wachimami nauli iko wapi?
Nitakutoa baadaye.
Mambo gani hayo wewe? Aisee mimi nipige simu kibao ni acha abiria afu nje kufuata wewe Chimami afu unaona sasa hivi mia yeyusha au?
Naona jua jinsi gani mimi umenichelewesha. Nimesema nitakutoa baadaye.
Nazingua kwanza.
Sio kwamba hamnijui, mmenisahau. Mimi hapa ndio nimepigana na nilihusika kwenye vita vya Majimaji. Kuna mtu anaitwa Kinjikitile Ngwale. Kwenye vita ya Majimaji mnamo mwaka 1905 mpaka 1907 walipigana vita ya Majimaji. Yale maji niliyaweka vitu vinavyosaidia nchi ikashinda.
Wacha we.
Utakoma. Hiyo cha kwanza. Cha pili, kuna mtu kanaziwa anaitwa Mwana Malundi. Alikuwa anatembea anavuka kwenye maji, hazami, anatembea juu ya maji. Ile dawa ya kutembea kwenye maji nilimpa mimi.
Wewe.
Acha hiyo. Alo we, alo tena,
Alo tena
Anko kama
alo ya
Nkonyagi.
anko, kiboko ya uchafu.
foma kiboko ya uchafu.
Chafu.
Tena.
Tupo na Nkonyagi.
Humu.
Ngoja tusikilize.
Humu tu, humu tu. Sasa basi, maana yake ni nini?
Nyongo anasema humu.
Maana yake ni kwamba wakati kwenye Biblia mnafikiri mnamfahamu mtu anaitwa Musa. Musa alikuwa na wana wa Israeli wanaenda Kanani, maeneo ya Misri pale kwenye Kapernaumu ya paradiso ya Israeli, kwenye magazi juto ambayo ni Endasaki, maeneo ya Basutu ziwani, sawa? Si ndio? Sasa bahari ilikuwa ina maji, Musa akachukua fimbo akakata namna hiyo, maji yakagawanyika, njia ikaonekana ya kwenda Manyara sokoni.
Wapi Ankonyagi?
Hey,
Tuongoze. Alo, alo tena.
Alo we, alo tena, alo ya foma kiboko ya uchafu.
Kweli anko wewe alo tena.
Alo ya Nyagi hiyo, sio ya kwako.
Hata unapomzungumzia Samsoni sema aliumia kwa ujinga wake wa kupenda mapenzi. Mimi nilimpa nguvu kwenye nywele, Samsoni alimua mpaka simba.
We. Anko.
Anko acha kutuongopea.
Acha hiyo, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ninyi ni wapumbavu
Sisi tena
na mimi nimeliona jua kabla yenu. Mimi nimekaa huko nakaa vikao vya kusaidia watu kwenye jamii ambayo inaporomoka kwenye matango pori yanayomiminwa kwenye sustenance, ambayo jamii inayumba kwenye mapultebo ya mafenesi yanapoyumbia kwenye michanga ya mipira. Ninyi huku nyuma mnanijadili mambo ya ajabu. Eti
Beti ndo utakuwa umemwambia.
tumekwisha. Nimemwambia nini Damerisa?
tulia, tuliza kishundu. Eti hii nyumba tuiuze, anko akose pa kwenda. Mbwa ninyi mnanichukulia poa, nyumba ni choo.
Damerisa, tulikuwa hapa tumekaa watu wawili. Mimi nimeingia ndani. Haya, anko ndo anafika sasa hivi anatuita wote. Unaniambia nimeongea naye saa ngapi?
Hiyo TV yake iko wapi?
Nimeona kwenye CCTV kamera. Hasa
Hii nyumba haina CCTV kamera. Wewe umetuona wapi?
usinichukulie poa, nyumba ni choo. Mimi ni Alwata, ni Anko Nyagi.
Pia anko katuma sisimizi.
Hapa marufuku kuuza nyumba, iuzwi.
Lakini anko nyumba ya kwako.
Nitawapa laana mbwa ninyi.
Wewe utupe laana wewe mama yetu.
Laana.
Umri niliofikia naweza kuwapa laana.
Hapa anko nyumba inauzwa na mteja namleta kesho.
Kwenda, kwenda hapa. We toka hapa.
Nitoke anko vipi?
Anko nakwambiaje?
Ukweli ndio huo, tunauza nyumba.
Na nyumba na tunaondoka
Nitawageuza chura mbwa ninyi.
Sawa, tunasubiria kugeuzwa chura.
jaribu.
Sisi tunauza nyumba kwa sababu ni ya mama yetu. Sawa, na wewe kama unataka nyumba yako tafuta vya kwako.
Nyumba ni ya mama yetu na tunauza anko.
Nitawageuza kitimoto mliwe nyie.
Tugeuze sasa hivi tunasubiria, lakini sisi tunakwambia hivi, nyumba tunauza.
Nenda kwa Samsoni na Dalila ule wasaidie, ila nyumba si tunauza.
Nasemaje?
Na uende ukaote tunamleta mteja gani?
Nasemaje?
Nyumba inauzwa
Nasemaje? Nyumba
Sikia
anko.
iuzwi.
tukwambie, nyumba inauzwa kwa taarifa yako.
Anko, nyumba inauzwa tena inauzwa
Nyumba inauzwa.
Nyie mnijui mimi ni nani?
sana wewe.
Nitawageuza samaki.
Uwe nyani
Tunasubiria.
We tulia.
Tunasubiria.
Unabanduliwa huku, unageuzwa na huku, unabanduliwa.
utaanza wewe kufanywa mwenye Ukaitwa mwenye.
Nyumba inauzwa kwa sababu sio ya kwako.
Ila nyumba inauzwa. Alafu mimi nishamaliza.
Nyumba ni ya mama yetu, alituachia urithi.
Songei na mlevi anayekunywa hii ya
Sawa eh? Hii nyumba alijenga mama
Pumbavu zenu.
kwako hayo.
yetu, sio wewe.
Nyumba inauzwa.
Haya.
Wewe maisha yamekushinda, umeshindwa kumudu, utafute vya kwako, unataka nyumba ya mama yetu.
Aha. Toka hapa we, mbona kudanga tu kuolewa haku bwana.
Wewe tunakwambia wewe, sio unatufanya tudange, tunauza.
Toka bwana. Toka bwana.
Kwa taarifa yako nyumba inauzwa.
Kudanga tu kuolewa haku.
Ndiyo, tunauza nyumba.
Shenzi guys, shenzi type. Kuolewa muolei mnadangadanga tu.